Miaka 3 na hakimu wa mahakama ya Keroka baada ya kupatikana na kosa la kumpiga vibaya mwanafunzi. Mwalimu huyo alimpiga mwanafunzi mwenye umri wa miaka 9 viboko 107. Hakimu Eunice Nyuthu alimwondolea mwalimu huyo mashtaka ya jaribio la mauaji baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha kosa hilo.
Backlash from the community. He has been out of work for 1.5 years. He's learned his lesson. He supports his children as well as his parents.
Julius and furthermore, the Kenyan Constitution of 2010 at Article 29 sub 29E explicitly prohibits corporal punishment. In the circumstances, I hereby acquit the accused person on the charge of attempted murder, but nevertheless find him guilty for the offense of cruelty to a child.
Na mtazamaji, kumbukwe siku